Mwezi wa Ramadhani ndio umeshaanza, mwezi wa haki ndio huu, kwa raha zetu tunatubu kwa Mwenyezi Mungu wetu. Kwa mwaka mara moja sio mbaya. Wewe unakula kula tu kila siku, unakula kula tu, unajaza tumbo bila sababu, mizambi kibao, hujui kama una mizambi. Sasa nataka nirekebishe tabia wale wenye tabia mbaya kwenye mwezi huu wa Ramadhani huu. Nikimwona mtu hamuheshimu Mwenyezi Mungu, anamkwepa kwepa Mwenyezi Mungu, bakora na mwadhibu. Huu mwezi wa haki bwana, natakiwa watu tuache mambo ya kijingajinga kabisa yani. Mtoto wa Kiislamu unakula kula ovyo tu. Unabukanya bukanya bila sababu. Tubu kwa Mungu wako. Kumbuka mwanadamu una mizambi tele. Hakuna mwanadamu asiyokosa dhambi. Kila mwanadamu ana dhambi na kila mwanadamu ana matatizo yake. Tubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu nakusaidie. Mwaka mmoja kwa mara moja tu. Unaona shida kufunga siku 30 tu. Hapa kila anayepita nikimuuliza wewe nani dini gani? Mimi Muislamu. Haya, umefunga hujafunga? Sijafunga. Namuuliza maswali, kwa nini usifunge? Unaumwa au una matatizo gani? Bako langu ile. Inauma hii. Inauma. Kama hujafunga kazi unayo. Piga bakora mwanzo mwisho. Tuache ujinga bwana. Wenzetu nao upande wa pili wanafunga siku si 40 kwa lazima. Sasa wewe Muislamu ushindwe kufunga siku 30 tu. Unakunywa kunywa, unakula kula ovyo. Unakunywa. Na mimi ningekuwa ndo amri yangu mabaya yote ingefungwa. Na ingekuwa amri yangu mibanda mibanda ya something hiyo si ya nyama nyama nyamafu tu zote ningefunga. Bucha bucha zao za nyama nyamafu zote ningefunga, nyamafu zote ningefunga. Ningekuwa amri yangu. Au mimi ningelikuwa niko juu Tanzania hii. Yeah. Bebe nango. Funga. Muombe Mungu wako. Mwenyezi Mungu ukimuomba anakupa tu kiulaini. Sasa miezi yote unakula tu. Miezi tu unakula tu, kitambika mkoba kinyozi. Unakula tu. Yeah. Tarekebisha tabia mwaka huu. Hasa mwezi huu. Inauma hii. Inaitwa fimbo ya mchongoma hii. Kutandika lazima siku mbili upate malaria hii. Kutandika wewe unapata malaria siku mbili.
Vipi mpenzi wangu?
Fresh kwema.
Kwema kama kawaida.
Fresh.
Inakuwaje?
Kidole chako umenipa kimependeza eh?
Eti kizuri.
Kizuri. Umenunua wapi?
Ah, ninunua hapo.
Ila siku hizi umebadilika. Au una mwanamke mwingine?
Ah, siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Si unajua mimi nakupenda. Ah, wewe ujue.
Kweli?
Sana.
Mwenyewe nakupenda sana. Yaani sina hamu hata ya mwanaume yoyote. Wewe unanifikisha kunako.
Siku zinakuja nataka kununulia nini?
Chochote utakachokipenda wewe. Na mimi mpenzi wako nitakupenda.
Ah, kuna nguo fulani nimeziona kali najua zitakupendeza. Si unajua na rangi yako.
Ah, wewe tena mambo ya fashion.
Si unajua mimi nakupenda eh.
Ah, naelewa.
Mtoto mzuri.
Umeninogea balaa.
Eti. Haya sasa tunafanyaje mpenzi wangu? Si unajua wengi mnauma.
Wewe tu. Si tunaenda magetoni.
Tunaenda.
Kule kwa siku zote. Mkiss basi.
Ah. Mbona unapenda kukisia mpenzi wangu?
Jamani. Yaani ninavyokupenda, hakuna mwingine yoyote nampenda zaidi yako.
Mimi nakupenda.
Kweli.
Kina dada, habari zenu?
Nakupenda sana. Safi.
Jamani, habari za saizi?
Salama sana.
Marahaba, naona mnapiga stori kwa raha zenu. Ah, shwari, vipi jamani? Mwezi wa Ramadhani huu. Vipi? Mmefunga?
Ah, mzee si hatujafunga bwana.
Hamjafunga?
Mm.
Ah, kinachokufanyisha mpaka msifunge kitu gani eti?
Mimi naumwa na matatizo.
Una matatizo?
Ndio.
Natuweusha bwana mzee.
Nakuyausha mimi shaba.
Ah, pita na zako.
Wewe kwenye naye huyo.
Mimi mke wangu.
Ye, mke wako?
Ndio.
Na maana mwanamume mwanamke wewe?
Ah, mzee maswali gani hayo unaniuliza?
Hii, jamani. Hii dunia imeisha. Wewe mama ukoje naye ushangazi yako, mamako mdogo au dada yako?
Huyu mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Ndio.
Hii, kwa maana nyinyi mnasagana nyinyi.
Kwani vipi baba?
Wewe mama unamsaga mwenzio.
Simsagi mimi mke wangu namsaga vipi babu?
Bwana, kutokana na mwezi wa Ramadhani mnachokifanya sicho. Mimi sijapendezewa. Hata Mwenyezi Mungu pia hapendi. Mnasagana wanawake kwa wanawake. Nakupeni adhabu siku nyingine msirudie tena.
Hiyo inasagana hiyo. Wanasagana hao. Pumbavu nyie. Wapuuzi wakubwa. Yeah. Hata watoto wa kike wanasagana. Mwezi wa Ramadhani. Wale wenu niwafumanie tena. Na kila nikiwaona bakora. Paka weusi nyie. Wana tabia za ajabu ajabu. Watoto wa kike mnasagana mwezi wa Ramadhani. We, bakora tu kwa kwenda mbele.
Sane.
Hebu ngoja, njoo kwanza, njoo. Njoo zamani kwanza, njoo. Aya, njoo kwanza. Mbona sasa na wewe? Sogea kwanza hapa. We mtoto wa kiume, mtoto wa kike?
Kwani vipi?
Ha, so vipi? Maana ninapokuona ona hata sikuelewelewi. Ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume? Jibu swali.
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume?
Ni mtoto wa kiume tu, maisha magumu.
Oh shit! Oh shit. Mama yangu jamani, Mungu nisamehe bure.
Kwani mzee vipi? Mbona nashindwa kukuelewa?
Haya, unaitwa nani?
Mimi naitwa Antidojo.
Roho yangu. Antidojo. Wewe Antidojo.
Kwani?
Hilo jina la Antidojo amekupa baba yako mzazi, mama yako, marehemu bibi yako ama nani?
Kwani mzee vipi? Mbona nashindwa kukuelewa?
So vipi mtoto utapata laana? Mwezi wa Ramadhani we mtoto unavaa kama mtoto wa kike?
Sikia nikwambie mzee wangu, mimi nilioa enzi za nyuma. Lakini sema ndio hivyo tu, maisha yakawa magumu, nikaamua bora nijiongeze.
Maulana we. Maulana.
Kwa nimejiongeza.
Hebu msamee mja wako huyu. Mtoto wa kiume kweli akajifanya mtoto wa kike kabisa hivi jamani. Ndio maana kumbe mvua zinyeshi kwa wakati. Na zikinyesha zinakata ghafla binivu.
Kwani vipi, umefika bei au?
We mtoto unasemaje?
Umefika bei?
Pumbavu. Pumbavu mkubwa we. Yeah. Mtoto wa kiume ukawe kama demu. Haki ya Mungu. Jamani, Mwenyezi Mungu. Tusamee waja wako. Hii. Mtoto wa kiume kabisa bonge la handsome boy. Lakini maisha magumu ameamua kuwa vile. Mungu we. Jamani mwe. Dunia hii imeharibika.
Mwanangu Kisauti.
Oya gaga.
Na rosto sielewi ile tenali.
Sio nda tenali, ngoja niwashe nikupe.
Baridi.
Una haraka sana.
Vipi lakini? Fresh au sio? Mambo yanaenda.
Mwanangu mambo yanaenda kama yalivyopangwa. Vipi nipangilie mipangilio ya maisha?
Ah, juzi kati mwanangu kuna dili nimepiga ila kuna maboya ananitafuta kichizi.
Wanakutafuta kwa shari, wanakutafuta kwa heri.
Kwa shari wewe unaona sionekani. Unajua mambo yetu si hatuelewi huu mwezi gani wala nini, sisi tunaweka tu.
Umekunya.
Ah, unaniuliza mimi tena gaga mabonye.
Ng'ombe gani umelikamata sasa?
Kuna boya moja akajipendekeza ana bonge la tambo nikapita nalo.
Tableti? Acha wewe. Wangu gaga. Haya maisha yenyewe yako wapi sasa?
Nishaishi na mama mtu.
Kwa hapo anakuja kunitangazia mimi upumbavu wako, si ndio hivyo?
Ah, tukipata nyingine tunaishi, kwani kesi?
Ndio tukipata nyingine tunaishi, kwani kesi? Kwa hiyo dogo gaga tunaishije sasa?
Blaza, mwezi mgumu. Kila unemtokea kafunga. Kila mtu analia hali ngumu. Sio mwezi wa Ramadhani. Sasa unauliza tutaishije tena?
Wewe umefunga?
Ah, funga ngumu, ningefunga ningetoa loki. Funga ngumu mtihani ndugu yangu. Sema fresh tutalipa. Si unajua tunajipa moyo tutalipa tu.
Bado siku zipo nyingi. Sawa. Huu mwezi wenyewe mgumu.
Vipi? Sasa hivi mnafanya nini hapa?
We mzee kama nani unatuambia?
Sasa madam nafuta mibangi.
We mzee atafuta shari.
Hautashari. Mwezi wa haki lazima muheshimu mwezi hata kama ulikuwa muone.
Kwani unamuelewa mzee?
Ninashindwa hata kufunga siku moja moja. Mwezi wa Ramadhani mnafuta mibangi tu kama mna kiti mama.
Ah, si tunajua yote, tunajua yote, wewe unasemaje?
Ni mambo ya bange bange nyinyi mwezi huu, mtubu huu mwezi huu. Sio mnafuta mabange nakwambia nini? Naona mimosheni nuka bange.
Hivi nikuulize swali wewe mzee. Wewe unajifanya turekebisha sisi, wewe usharekebisha familia yako nyumbani?
Wewe unanionaje?
Nakuona kama watu wengine tu. Sisi tunafanya mambo yetu tunapojisikia. Wewe fanya mambo yako unapojisikia. Tusitafutane.
Mchawi tu mzee.
Nyie mnijui vizuri kumbe.
Kujua nani?
Mimi ndo mtambo kurekebisha tabia.
Jiangalie mzee, usituharibie siku ujue. Si watu wazima wenzio.
Huo ndo mtambo kurekebisha tabia.
Hii bwana.
Unavuta bangi? Mnajua vizuri kumbe.
Wewe nani?
Afu wewe mwenye kofia lako bakuli la mchuzi hilo wewe jeuri wewe.
Muone huyo sio mimi. Wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee.
Wewe mzee tutakuchanchie. Wewe mzee tutakuchanchia.
Mnasemaje?
Eh bwana Gaga.
Ha, mnasemaje?
Eh bwana Gaga.
Mnasemaje? Oya, mnaweza? Mbavu ni.
Gaga. Gaga Gaga. Ah, sema ni msimamo mkali. Tuondoke.
Unavuta bangi mwezi wa Ramadhani? Very vulgar.